Mimi najulikana kama Margaret Magoma, ninatokea mtaa wa Mabatini Kusini. Katika mtaa wetu kuna vijana wengi sana ni wavuta bangi, lakini vijana hao wamekuwa ni tishio, hata mchana wanakatana mapanga. Na pia hapo juu yetu kuna mlima ndipo wanapovutia bangi, na wenyekiti wetu ambaye ni Yohana Mnono Mnono analijua hilo kwamba vijana wanavuta bangi, na pia kule Mabatini kupigwa mchana, kukatwa mapanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kero. Pamoja na kero hiyo, sasa tunajua unapotoka hapa mheshimiwa, tunaomba usalama kwa sababu hawa viongozi tunaishi nao.
Mimi nikuthibitishie kama huyu mwenzangu alivyothibitisha kwamba ndugu zake viongozi ndio wanaoiba hapa, ni kweli. Juzi hapa shule ya Mtoni, tena shule ya sekondari, ndugu yake mheshimiwa diwani huya alienda kaiba nondo pale, lakini mpaka leo ERPC hatujui kwamba walichukulia hatua gani, kwa sababu ni wazao. Ingekuwa mimi Mjaluo sasa hivi ningekuwa Butimba. Juzi mbele ya mwenyekiti alipigwa mbinti moja pale, alitumwa na baba yake kwenda kutoa, alipigwa mbele ya mwenyekiti. Hizi puli ndio nao sababisha mheshimiwa RPC kwamba zinasababisha watu wananyang'anywa. Naomba ukiondoka hapa na hiyo puli ondoke hapa.
Mnaongea kwa jazba, mnaongea kwa nini? Ni kwa sababu tulichelewa kuzuia nini? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo hatukuyafanya. Ndio maana tuna wasichana na wavulana wanalalana kule nje kama wanyama, kama mlivyosema. Ina maana kuna mambo ambayo hatukuyafanya, ndio maana vijana wenu wanavuta bangi hadharani. Kuna mambo ambayo hatukuyafanya, ndio maana watu wanakunywa pombe masaa 24. Kuna mambo ambayo hatukuyafanya, hatukuyazuia, ndio maana watoto badala ya kwenda shule wanashika mapanga, wanatishiana kwa mapanga. Huwezi kuongoza vijana na unategemea wawe taifa la kesho. Saa 4 tu wote kama vile wametoka Jamaika, kila mtu ameshavuta nini? Taifa la kesho tutalipata? Huwezi kuongoza watu kwenye mtaa wako unategemea wawe na ustawi kama wavulana na wasichana wanalalana kama wanyama, wanavuta madawa kulevya, wanatumia madawa kulevya, hawaendi shule. Wewe kama ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, ina maana umepoteza sifa. Tunategemea kuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anahakikisha eneo lake liko salama. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wenyeviti wa serikali za mtaa wote mlioko hapa, timizeni wajibu wenu, tekelezeni majukumu yenu ya kuwaletea wananchi usalama ipasavyo, si kwa kubabaisha babaisha. Mkiendekeza uhalifu kwenye himaya zenu, maendeleo mtayasikia mbali, mtayasikia kwa mbali sana. Yaani hamtakuja mpate maendeleo kwa level ya familia, hamtakuja kupata maendeleo kwa level ya mtu mmoja mmoja. Umaskini utaongezeka kwa sababu ya kuendekeza wahalifu. Umaskini utaongezeka kwa sababu ya kufurahia, ya kusherekea, ya kuto kuchukua hatua kwa kijana ambaye unamuona anakunywa pombe masaa 24, unamtizama tu. Acheni kuwa na mapenzi ya dhati na wahalifu. Hawa wahalifu hawatoki sehemu nyingine yoyote. Bahati nzuri mmesema wahalifu wa Mabatini wote ni wakazi wa wapi? Watoto wenu, waume zenu, wake zenu. Mnataka nani aje awasaidie kuwakamata watoto wenu wasiokuwa na adabu? Mhalifu wa hapa Mabatini ninamuhurumia mimi. Baada ya kutamka maneno nikaondoka, ninamuhurumia kwa kitakachokuja. Sio, mmenielewa nimesema nini? Naomba mkawatahadharishe waanze kubadilika. Kama hawezi kubadilika, waanze wenyewe kujisalimisha kwa jeshi la polisi, kwa sababu hiyo operation inayokuja hakutakuwa na kikao cha kutusimamisha kwamba jamani, sasa imetosha, mzee tulia, Imetosha, hicho kikao hatutakuwa nacho hapa. Sahau. Niliwaambia tangu mwanzo, nayeongea ni kamanda wa polisi wa mkoa. Sisi tunakwenda na nyinyi kulingana na wimbo ulivyo. Mkikaa na mambo yenu mazuri tunakwenda vizuri, au sio? Lakini watu wakileta za kuleta tutakwenda nao kwa namna hiyo hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.